Kama ni kitu kikubwa, kitu kikubwa.
Ndiyo.
Unajua kitu cha kushangaza kimetokea mdomoni, lakini kama ilizi kubwa.
Mm.
Ilizi kubwa ambayo imezungusha ina rangi fulani nyekundu nyeusi, alafu kama ina kacheni fulani hivi.
Ah.
Unajua watu hawajaambiwa ukweli.
Mm.
Kuna kidudu fulani hivi kama kishanga kimezungushiwa.
Kwamba hicho sasa mlihisi kimetokana na nini?
Sisi hatukuweza kuelewa, lakini akasema mganga akatuambia vile maisha ni fumbo. Kauli alituambia mganga.
Ndiyo.
Akasema maisha ni fumbo, lakini mtapata ukweli zaidi yake, kwa sababu bado tuko katika process na mganga, kwa sababu anasema atatupatia majibu sahihi kutokana na hili iliyotokea kwa sababu dogo, kwa sababu ile ilizi kwanza ile
Mm. Hello, mambo vipi mfuatiliaji wa chaneli hii? Kama ni mara yako ya kwanza kupita katika chaneli hii, hakikisha una subscribe, uendelee kupata updates zote ambazo zitakuwa zinakuja kila siku hapa hapa. Mbele yako ni ndugu yetu bwana au kaka yake wa yule kijana mwenye umri wa miaka 27 ambaye anatarajia kufunga harusi na bibi yetu mwenye umri wa miaka 60. Mambo ni mengi sasa hivi kama ambavyo mnaona, tuliwaambia tutaendelea kuchimbua vitu vinavyozidi kwenda. Sasa hivi mnaona kama mambo yamefifia hivi, yani kwamba yale masuala ya harusi hayaendelee, lakini pia utaratibu wa kusema watu wawe pamoja uendelee, lakini pia yale mapicha picha hayaendelei. Kuna mambo fulani hivi hayako sawa. Tunataka kaka mtu atupange, atuambie kwamba ni mambo gani hayako sawa, pia tuweze kujua zaidi. Kaka yetu, shikamoo.
Marhaba, mambo vipi?
Poa, uzima upo?
Ah, fresh.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Bwana, mdogo wako nadhani unafahamu kwamba alikuwa na yule mama yetu bwana mwenye umri wa miaka 60. Si unafahamu hiyo?
Ndio, nafahamu sana.
Unafahamu. Nyinyi kama familia mnisapoti au hamkusapoti kabisa?
Sisi katika familia, unajua haya ni maamuzi ya mtu, kwa sababu yeye ni kijana, ukiangalia wanasema kuanzia miaka 18 anaweza akajitambua kae.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama familia kulikuwa kuna msuguano kidogo kuhusu swala hilo, lakini sisi tulijitahidi kwa kama familia tuliamua kuheshimu maamuzi yake, kwa sababu yeye akasema yeye ndo amempata yule na hakuna wa kuweza kumbadilisha.
Mm.
Sasa sisi kama familia tutafanyaje? Tuliamua kumsikiliza na kuweza kumsapoti, basi tutafanyaje? Kwa sababu unaona kijana alikuwa amebadilika tofauti na mara ya kwanza.
Mm.
Dogo akija nyumbani unamuona kabisa, unaona yuko smart, yuko hivi, yuko hivi, tofauti na mara ya kwanza. Dogo anasema mimi na maisha.
Mm.
Tukasema maamuzi yako utakayoona, kama sisi familia tukama tumwache. Sasa tutafanyaje sisi?
Lakini baba yenu akagoma akasema sio kweli wala sio sawa. Je, mnahisi baba hamkumshirikisha au imekuwaje?
Hapana. Sisi mama kugoma ni baba kugoma kutokana na utaratibu ambao binafsi, unajua ukiangalia yule ni mtu mzima kabisa, unajua.
Baba ndo alisema.
Alafu ukimwangalia sisi mzee wetu na yeye mwenyewe ni mtu ambaye binafsi anaangalia mwenye majukumu yake na anatujua sisi kwa sababu katulea na akaona dogo jinsi mwenendo wa dogo, na kwa kutokana na yule alivyokuja kutuzungumza kama sisi wazazi, kutuambia kama sisi familia, kutushirikisha. Mzee alivyokuja kuambia, mzee aliamua kuwa na kipingamizi kutokana na hakuweza kulielewa kabisa.
Mm.
Sisi wengine tukaamua sawa tuweze kumsikiliza dogo, lakini kwamba kwa mzee kweli ilikuwa kuna ukakasi kama hiyo.
Mm. Swala la ndoa sasa hivi limekuwa kama limefifia hivi. Kitu gani kinafifisha haya mambo?
Isee, kuna mambo makubwa.
Mm.
Ni mambo makubwa ambayo sisi kama familia tumeamua ngoja kwa swala hili la ndoa tuyaone kwa maamuzi kutokana na wao wenyewe, kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza baina ya dogo na yule maza yule.
Mm. Ndio.
Umeelewa? Mimi ni shemeji yangu kwa sababu unajua unamheshimu, kuna wakati inabidi umwamkie.
Sio maza, sema shemeji yako.
Sasa utafanyaje rafiki yangu? Hey, ndio mimi namwamkia, lakini kwa kusema kweli dogo yeye ananisalimia, lakini ndio hivyo, sasa tutafanyaje bwana?
Shemeji anaamkiwa pia. Mtazamaji, kama hujasubscribe hakikisha una subscribe. Samahani, kwenye comment section nimeona mnasema na maswali ya kijinga. Samahani pia nauliza tena kwa sababu waga napenda kujua bwana. Samahani watazamaji na watu wangu ambao mnasema na maswali ya kijinga, ili pia nakuomba samahani na wewe.
Ndio.
Bi mkubwa alisema ana uwezo wa kumzalia yule kijana mtoto wa kiume wa kufanana naye. Unahisi bi mkubwa angeweza kumzalia au shemeji yako angeweza kumzalia mtoto yule kijana?
Ise swala la kumzalia yule kijana dogo ni mipango ya Mungu brother, kwa sababu maza na yeye kule kaenda eji bro.
Mm. Mm. Mm, mm.
Alafu tukiangalia kama sisi sisi tumekaa town, sisi ni wa town.
Mm. Mm.
Dogo naye tumekaa naye town sana. Sema sisi kwa sababu tuko na mazingira yale yakatupelekea kama sisi tumchukulie dogo kwamba ni ndio vile kwamba sasa atafanyeje?
Mm. Mm. Mm.
Unajua, lakini sema swala la brother, sisi swala la kusema kwamba kumzalia, hilo swala ni kipengele bro. Lakini sema sisi tuliamua kuheshimu maamuzi yake bwana.
Mm.
Hey, ndio.
Bi mkubwa alimpa kijana gari. Gari bado ipo.
Ise gari bwana, gari ni mtihani mzito brother, kwa sababu gari alikuwa na gari kali sana fresh.
Mm. Crown ile black.
Ya gari nzuri. Sasa mimi nishaingia kwenye ndinga. Bro, lakini sema
Gari alopata na shemeji.
tulipanda kitu cha shemeji bro. Gari mwanangu ya kwenda. Mfa mchezo nini?
So poa.
Ya.
Unasema mmeweza kusitisha swala zima la ndoa.
Kwa nini mmeamua kusitisha?
Kaka, kuna mambo makubwa yametokea katika baina ya yule shemeji yangu na dogo na mdogo, kwa sababu shemeji kusema kweli ana matatizo sasa hizi, matatizo makubwa.
Ndio, na mdogo wako Ana shemeji ana matatizo gani?
Shemeji naona kama kuna matatizo yametokea, kama tatizo kama la kurukwa na akili.
Mtazamaji, mnakumbuka jana niliweka ile video kwamba tulimkuta I mean yule bibi mwenye umri wa miaka 60 makaburini. Ndio hivyo ambavyo brother hapa anaeleza kwamba hata wao wanajua hivyo kwamba akili yake kidogo imekuwa haiko sawa. Kwa hiyo baada ya hapo inakuwaje sasa?
Brother, baada ya hapo, kwa sababu sisi kwa kutokana na changamoto zilizojitokeza na kumwangalia na kusema kweli yuko yani hayuko vile ambavyo mimi kama ninavyomfahamu yule shehe, umeona? Yamuona kama ni mtu ambaye saizi kwa katika tunafikiria jinsi gani ya kuweza kulisolve hili swala. Sijui umeelewa brother?
Ndio.
Ya tunajifikiria jinsi gani ya kusolve swala, sawa, tumejaribu kwa namna moja nyingine kujaribu kuwasiliana na wataalamu katika swala hili ili tuweze kufikia mwafaka.
Na mdogo wenu naye?
Dogo naye bwana, dogo naye ana matatizo makubwa brother. Dogo ile sema tatizo la dogo tumejaribu tulipeleka kwa wataalamu. Kuna kitu ambacho binafsi lazima tukiseme, unajua.
Kitu gani?
Dogo tulimpeleka huko ndani ndani huko. Dogo tumekuta katika kumchunguza chunguza tukakuta dogo ana matatizo fulani vya yani kitu ambacho tulikiona kwa pale kwa mtaalamu dogo kuna mambo fulani mtaalamu aliyafanya. Sijui umeelewa, tumefika mganga ni mganga wa kienyeji ndugu yangu ya.
Ndio. Mtaalamu kwa maana yupi? Mganga, daktari wa hospitali, wa kienyeji? Ndio.
Kuna mambo fulani aliyafanya pale, kwa sababu dogo alimshikashika kichwani, akamshika maeneo maeneo tofauti tofauti, tukashangaa dogo kama anatapika vile.
Ndio.
Kama imetoka kitu fulani kama kimefungwa, ni kama sijui watu wengine wanasema sijui sio watu wa mjini bro, hatuwezi kujua mambo ya hirizi ni, lakini sema da, ile siku mara ya kwanza mimi jamani, ndio mganga ndio tuambia ile hirizi, yani kama ni kubwa alafu imefungwa kama kitambaa fulani hivi chekundu na cheusi, umeona
Litapikaje? Kilikuwa kikubwa au kidogo?
blaza? Mimi unajua kitu unaweza akitapika hivi na kiona kitu cha kawaida, lakini ilifikia stage tulifika kikubwa kile kitu ilifanya mambo yake, ukashangaa ghafla imepotea. Sijui ndio naweza kukwambia ukweli mtangazaji.
Ikuonekana kabisa vizuri.
Haikuonekana kabisa, umeelewa, ikapotea kabisa ile.
Mganga akasema imeenda wapi?
Mganga akasema mimi na kauli aliyosema sema mimi hii tumeamua tuipoteze. Tumeipoteza kwa sababu ilikuwa na lengo maalum kwa dogo.
Mambo ni mengi sana. Kwa hiyo sasa hivi hali yake iko sawa au haiko sawa kabisa? Kijana mwenye umri wa miaka 27.
Dogo hali yake kidogo kwa kusema kweli iko tunazungumza ni kawaida, tofauti na mara ya kwanza. Sijui umeelewa, kuna ile hali lakini bado unamuona kama dogo kama bado hajatengamaa vizuri. Sijui umeelewa, ndio maana mara nyingi sana unamuona kama ushafika pale home. Ushamuona kama yuko sana ghetto. Muda ule tukakuzuia usiingie, sijui hivi na hivi, tukawa na changamoto dogo yuko ghetto.
Ndio. Yupo pale kumbe.
Alafu huwa kuna wakati muda mwingine ule mwingine anaweza akawaka tu. Sijui sio kumind kama na mind vitu fulani.
Yaani kama anakuamka. Kama naye alikuwa na akili maana.
Alikuwa na akili, kuna mambo fulani kama alikuwa na akili. Ndio basi tukasema mtaalamu akatuambia huyu nakiwa msimwache atoke toke sana nje, itakuwa ni changamoto.
Unahisi mambo yote hayo yametokana na nini?
Mwanangu, haya mambo yote bwana, kwa kauli ambayo atuambia mganga ni maisha ni fumbo, lakini akazungumza na pia na yeye yule mwanamke, kwa sababu tukamwambia na mke, akasema na yeye matatizo ambayo aliona yeye inaonekana kuna tatizo kati ya yule mwanamke ambayo dogo alikuwa naye.
Alikuwa naye.
Ina maana mwanamke kama alikuwa na style fulani kama ya maagano fulani huko, sisi ndio hatuwezi tukayajua, sisi tumeelewa. Lakini dogo ina maana dogo alikuwa naye close sana yule shemu,
Sio alikuwa naye close, alimpenda kinoma noma.
alimpenda, yani unajua hata kama kulifikia pingamizi kwenye familia bro, lakini kafikia hatua dogo alikuwa hakubali. Alisema niko tayari hata nyinyi familia tuachane na nyinyi, mimi niishi ni maisha yangu.
Na nyinyi familia yenu ni Waislamu na ni watu wa kuswali sana.
Ndiyo ni asali swali.
Especially mzee anakuwa sana mara nyingi msikitini.
Ndiyo.
Kwa nini harusi ilivuta muda sana wakati nyinyi harusi yenu ni chapu inakuwa imeisha? Kwa nini mlivuta muda sana kufunga harusi? Yaani kwamba yule mdogo wako na yule bibi au shemeji yako wafunge harusi. Kwa nini mlivuta muda?
Tulivuta muda kutokana na changamoto hizo ambazo tunaziona. Changamoto hizo sababu hatuwezi tukashughulikia swala la kwenda kwa wataalamu waganga kushughulikia jinsi kuna afya huyu na huyu ili ikifikia hatua, kwa sababu sisi Waislamu unajua bwana, unajua sisi Waislamu tuna utaratibu kawaida moja. Sisi bwana, ndio ndoa ni short tu, haraka tu tunafanya mambo yanaisha, lakini tukaona kwa changamoto hii tuliyoiona kwa yule dogo na yule shemu, tukaona bwana, hapa ni lazima tufikie kwanza muafaka katika Swala hilo.
Eh.
Ndio, lakini mwafaka tunaendelea kuangalia kwa sababu bado ile maza bado hajawa sawa, ile ambayo shemu bado hajawa sawa. Kama unavyomuona muda ule, kama yule dogo wetu yule dogo wa kike yule alivyokuwa tunatutembeza pale, tunaenda mpaka kule, tumemuona pale maeneo makaburini anazunguka zunguka yule maza, yani hata kama ukimsalimia hivi akujibu kabisa.
Eh. Mm. Mm.
Umeona anatoa mikono anafanya hivi kama ushaona pale.
Mm.
Kwa hiyo sasa kile kitu kilitupelekea sisi wakati mgumu sasa tunafanyeje? Kwa sababu inabidi pia, kwa sababu mtaalamu mganga akatuambia natakiwa na yeye aende.
Mm.
Lakini shemu na yeye anatakiwa aende.
Ah, nani shemeji?
Lakini sasa shemu maelezo ambayo ametupatia si mganga.
Ndio.
Maelezo ambayo ametupatia si mganga amesema kuja yule shemu itakuwa ni ngumu sana.
Ndio. Ndio.
Itakuja kuwa ngumu sana kwa sababu anajua nini amekifanya.
Ah, kwa hiyo hawezi kuja.
Yaani itakuwa ni ngumu, ni mtihani.
Mdogo wako ameacha na watoto. Wale watoto sasa hivi wanalelewaje lelewaje?
Sasa wadogo wale kama unavyoona pale kuna sister yetu moja mkubwa hivi.
Mm.
Ambao tukaamua tuwapeleke kwanza kwa sister. Sister yeye saizi kwa sababu yeye huwa anafanya kazi hizi za nani hizi ni kama transporter kwenye hizi gari za magazeti.
Ah. Ah.
Alipataga mchongo kitambo hivi town Dar es Salaam.
Eh. Ah.
Akapata town mchongo ule pale.
Eh.
Alipopata ule mchongo, kwa hiyo pale hapa town maeneo ya posta alipata ule mchongo. Kwa hiyo ana supply magazeti. Kwa hiyo pale kwao kuna wafanyakazi, kuna nini, kwa hiyo tukaamua tuweke kwa muda wale wadogo pale. Kwa sababu tulikuwa tunasubiri ndo hali yenyewe ya kimaskani kama unavyoiona pale. Dingi na yeye ndio hivyo tena busy sana, umeona. Alafu dingi hapana, si unajua si kitauni brother, si mabisho mwanangu.
Eh, dingi haoni alafu. Alafu mwenyewe umevaa miwani, hauoni nini? Wavulie bwana watazamaji, maana mzee haoni. Ah, wavulie kidogo waone kama unaona macho, asije akasema na wewe kama mzee bwana.
Hapana mwanangu, naona niko fresh, niko fresh mwanangu, poa.
Huyu bwana ni anaona, msije mkajua kama mzee wake. Sawa, unaweza ukavaa. Kwa hiyo hapa sasa hivi mna mpango gani sasa? Swala limeshakuwa kubwa. Harusi mnahairisha au harusi bado ipo?
Mwanangu harusi mwanangu watu airishi brother.
Eh.
Harusi tunaweza tunategemea tukana na ile swala lililotokea. Kwa sababu tukana dogo ndio hivyo kama unavyoona na yule shemu kama unavyoona kuna changamoto fulani.
Ndio.
Kwa hiyo tukisolve baada ya mtaalamu kutuambia kwenda kule mambo yakaa fresh, sisi tutajaribu tena kumuuliza dogo kama je anaendelea na mpango ule ule au vipi?
Mm. Mm.
Kwa sababu kama unavyoona mwanangu tulikuwa na clown pale bro. Clown haionekani saizi, hatujui imepotelea wapi.
Eh. Eh.
Sijui umeelewa?
Eh, hivi hamjui kama imepotelea wapi, imeibiwa au imepoteaje?
Hatuioni. Yaani imepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Mm.
Hatujaiona mwanangu. Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa mwanangu unajua hivi vitu mwanangu, kwa sababu ile chombo kwa jinsi ya dogo tukawa tuna ile changamoto zilizotokea kwa ile shemu na dogo hivi hapo.
Na mna mpango wa kufuatilia au mmepotezea? Mm.
Ile clown kwa sababu wao walikuwa wanapaki pale kwao pale.
Eh.
Umeelewa? Kwa sababu kuna kageto moja hivi hapo kati hapo mbele mbele hapo.
Mm.
Kuna geto moja kuna kaa. Kwa hiyo ikaipelekea ile geto kwamba kwa hiyo clown ilikuwa inapaki pale nje. Kwa sababu anasema hata wale wapangaji wenzao wakasema bwana kuna wapangaji fulani wako pale, wakasema bwana hii gari mbona hatujawahi kuiona.
Sijaiona.
Kwa sababu funguo dogo kama kuna dogo anatembea naye funguo ile.
Ndio.
Kuna funguo fulani kama pale kama ulivyoona kaifunga, hata kama ana matatizo kama kaifunga ile funguo bado ipo.
Eh. Funguo ya gari bado ipo.
Bado ipo.
Kadi ya gari?
Kadi ya gari mwanangu sisi tuweze tukaelewa bro, kwa sababu wewe ni
Ah, kadi ya gari au bi mkubwa akumpa bwana.
aise mwanangu hii kitu sisi na mimi sisi hatujawahi kuiona mwanangu hiyo kadi.
Mm. Vijana wengi wanapenda kulelewa. Hii kauli unaiteteaje?
Mwanangu hii kauli inaweza kaona mashiko yake brother, kwa sababu dogo mwanangu sisi kama sisi
Mm. Ah, sijasema dogo, hii kauli tunaichukuliaje? Simsemi mtu.
mwanangu hii kauli sawa mwanangu brother, hii kauli inaweza kuwa ni sahihi mwanangu kwa maisha ya sasa mwanangu.
Eh, ni sahihi au sio sahihi? Mm.
Kauli ni sahihi inaweza kwa maisha ya sasa.
Mm.
Mimi nazungumza maisha ya sasa kutokana unajua misimamo ya mtu ambaye unamtarajia kila siku mnakaa naye mnamshauri, alafu akawa na msimamo yuko tayari kutenganishwa na familia.
Mm.
Sijui umeelewa? Kisa maisha mazuri. Hii inaweza kuwa ikatengeneza mashiko brother.
Nashukuru. Ah, mtazamaji naomba niliweke sawa au nifupishe maelezo, maana kuna vitu labda unaweza kawa huelewi. Kiufupi dogo alilogwa na bi mkubwa sasa.
Yaani dogo kwa kusema kweli, ndio maana mtaalamu akatuambia yule bi mkubwa kuja kule itakuwa ni ngumu.
Mm. Mm. Kwa hiyo kifupi kalogwa. Nataka tu niambie kalogwa au hajalogwa?
Dogo mwanangu kalogwa.
Kalogwa. Umesema afya yake haiko sawa.
Dogo kalogwa. Ndio.
Anaumwa kitu gani?
Dogo mwanangu mtaalamu alituambia kwamba dogo mwanangu yani kwamba tutajua, lakini akatuambia fumbo zake akasema lakini namaliza matatizo yake kwa muda mwafaka, akatuambia.
Mm. Mm.
Akasema mpaka atakapokuja yule shemu. Umeelewa?
Ah.
Ataka tukalishwe sisi wote. Sijui umeelewa?
Eh.
Tukalishwe sisi wote azungumze pale. Hataki tuzungumze tukio sisi pekee.
Pekee.
Anatakiwa mpaka awepo na yule.
Harusi ilikuwa ni mwezi huu Julai mwishoni. Vipi sasa hivi mmefanya itakuwa lini?
Ndio. Hata tu pale kama unavyoona kama kuna ustazi, kuna shehe wetu pale, kuna ustazi wetu pale, ustazi Abdul, naye akatuambia kwamba hii kutokana na changamoto hii na hii, ngoja tujaribu kufanya nini?
Mm.
Kutulia kidogo, lakini kwa sababu tukaanza kwa maadili ya Kiislamu, ndio maana sisi tunasema hivi kila kitu tunasema kila kitu ni dua bwana. Ndio maana tunasema kila nafsi itaunda mauti, na sisi tunasema hiyo nafsi dhalika mauti. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu tunavifahamu, umeelewa? Lakini kwa hiyo tunasema kwamba ngoja kwanza mambo yaendelee vizuri kwa jinsi maelezo ya ustazi yaendelee, kwa tuangalie yamalize, alafu then tutajua jinsi gani kwa dini yetu ya Kiislamu kuyashughulikia mambo hayo. Basi
Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Mdogo wako alishakwenda kwa mtaalamu?
dogo yani dogo tu
Yaani kabla ya hapo yeye kama yeye unavyomfahamu mdogo wako alishakwenda kwa mtaalamu hata siku moja?
da bloza mwanangu, si kama nilivyokuambia, sio tu mjini bro. Yaani sisi mambo kwa wataalamu sisi tunakuja tukaona changamoto za dogo zetu mpaka safari hii. Dogo huyo hajawahi kwenda hata kwa wataalamu mwanangu.
Kabisa.
Yaani hajui issue yoyote. Yaani safari hii kitu kilichotokea ndio mimi ndio nikajua kumbe kuna wataalamu wako mwanangu, na wanamaliza vitu mwanangu. Kwa hiyo dogo, dogo alikuwa amesio poa dogo mwanangu.
Kwa hiyo sasa hivi tusitegemee kabisa yale mapicha picha, mashofu na nini.
Mwanangu saizi mapicha mwanangu, mtihani kama unavyomuona, usimuona kama unavyoona pale shehe mwenyewe ndio yuko makaburini anazunguka zunguka kule, anachukua madampo madampo kwa anazunguka zunguka kule. Mwanangu yeye niko ndio utata brother.
Bado mnampenda shemeji yenu au mnamchukia kabisa?
Isee mwanangu. Kwanza yule shehe mwanangu sio. Mimi nakwambia tu sio, kwa sababu dogo mwanangu kitu kilimtokea. Sisi wenyewe tumpata maisha tumeona kama kweli ni fumbo.
Tunashukuru bwana kwa muda wako, tunashukuru sana.
Haina noma bro, pamoja sana brother.
Mfuatiliaji wa chaneli hii, sisi tunaendelea kuchimbua ukweli wote ambao wa hichi kisa, mambo yanavyoenda, kama ambavyo tulifuatilia jana hali ilivyokuwa, lakini pia hali inavyoendelea sasa hivi. Brother, yani kaka yake na yule kijana mwenye umri wa miaka 27 ameweza kufunguka kwamba mambo yalivyo na mambo yanavyoenda. Kiufupi, hatuwezi tena kuzipata zile picha za yule bi mkubwa na yule kijana, otherwise hali zao zirudi kwenye ukawaida au zirudi kama mwanzo, lakini kwa sasa hivi hali zao kiujumla wote hazipo sawa. Kama hujasubscribe, make sure una bonyeza button nyekundu hapo chini ukasubscribe uendelee kupata updates zote ambazo zitakuwa zinakujia kila siku. Tunashukuru kwa muda wako bwana.
Asante brother.
Asante, bye bye, cha.